Na heshima, kufungwa watafungwa, ila sio goli nyingi. Wakakosa heshima.
Kwa hiyo kile cha jana kilichotokea ni
Unamruhusu Shabalala avuke mstari wa kati apokee mpira akiwa free. Hakuna mchezaji mona anapenda sana Yanga itokee pembeni kama Mudathir haya. Kwa sababu gani?
Ndio.
Anajua kunusa sehemu ya riziki. Wewe angalia mwenyewe tu anapenda. Yaani akishafungaga goli mbili, anapenda kwenda kukaa kipa.
Ndio.
Anakwambia sasa nishakufungeni na nyinyi njooni mnifunge.
Ashachoka huyo.
Kazi kubwa sana alikuwa anafanya bwa mdogo Duke Abuye. Ndio maana akaenda kumuongeza Mohamed Damaro. Wacheze watu hawa, wacheze watu watatu kati, manake hata pakati wasimiliki.
Watatu kati.
Tu ubunifu hapa ya mwendo. Aiza wakimbie ndani au wakimbie pembeni.
Ndio.
Chagamba lazima ufungwe.
Lazima tufungwe.
Lazima ufungwe. Na utafungwa goli nyingi, na mimi nilisema.
Apige muda ule.
Ndio maana Sheana anaenda kukutana nayo ile mashine.
Ile bomba.
Yale mashuti anapiga Michael Ballack yale.
Lakini sisi tulikuwa
Sijui unanielewa.
ukiambiwa uchague goli bora kwa mchezo wa jana unachagua lipi?
Goli bora? La Mohamed Hussein Shabalala.
La kwanza kabisa.
Lile gusa achia twende kwao Chagamba.
Na ile twende kwao mpaka imepigwa mbali Miraji.
Yaani mpaka Jumatatu Ahmad Ally yeye haelewi, yani anafanya hivi, yani kama vile anaita mvua. Ushawahi kuita mvua shule ya msingi wewe? Ndio Ahmad Ally jana.
Nakukumbusha kwamba bima bora inapatikana MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia inapatikana bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, huku bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi pamoja na ajali unaipata pia MJN. Na usisahau kabisa kwamba bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MJN, ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, makao yao makuu yanapatikana pale Victoria Press, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Lakini ukihitaji bima hiyo hiyo ya MJN ukiwa mbali na Dar es Salaam utaipata kupitia mawakala wao wote wanaopatikana nchini Tanzania kila sehemu, huku akusubiri wewe ukate bima katika muda unaohitaji wewe. Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Na usisahau kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani utapata kilicho bora kwa punguzo kubwa kikubwa. Hakikisha kwamba unafika Kauga Kanzu Classic ambao makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Serenti Sauna, wanakupa mazoezi tiba ambayo yanakukinga wewe na magonjwa nyemelezi kupitia huduma zao kama sauna, massage pamoja na spa, ambao vitakuwezesha wewe kupata kinga ya kutosha kukudhibiti dhidi ya magonjwa nyemelezi. Lakini usisahau kwamba huduma zao hizo zitakusaidia wewe kupunguza mafuta mwilini, uzito mwilini pamoja na sumu mwilini. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev kipenda mwite kapteni kutoka Ubelgiji. Miraji mara moja, shwari lakini mzima, hawajambo nyumbani.
Oya we, alhamdulillah mwanangu.
Miraji, vua begi basi ili kwanza.
Hawajambo.
Vua begi
Begi. Nashusha mkanda. Shusha mkanda.
Miraji, jana kwanza tuanze upande wa Young African kwa sababu sasa hivi kila mmoja lazima agawiwe kipande chake.
Ndio. Ya.
Tuanze na kipande cha Young African dhidi ya JKT hapo jana.
Ndio. Ya, lete maswali, lete maswali, lete maswali.
Jana Young African anaondoka na goli mkono mmoja weka juu kama unavyosema wewe.
Weka juu. Ya.
Mimi natamani kujua kwamba kwa ulivyocheki mchezo wa jana, kipi ambacho JKT kimewafanya mpaka wakaruhusu goli 5 bila kupata hata moja?
Ubishi wa Ahmed Ali.
Ahmadi akocha alileta ubishi gani?
Ahmad Ali ubishi. Angemsikiliza Juma Mgunda.
Juma Mgunda alisemaje tena? Alisemaje?
Angemsikiliza tu, angempigia simu afu angemsikiliza. Baba uliwini vipi wewe kupigwa goli moja na Yanga?
Kwamba ulizipunguzaje?
Ahmad Ally ubishi wake ndio kilichomtokea Pwani.
Ndio kilichomponza. 5 mkono mmoja weka juu.
5 weka juu. Lakini angempigia simu Juma Mgunda, baba wewe uliwini vipi mpaka kupata pointi moja nini kufungwa goli moja hapo kwako?
Wewe ulifanya fanyaje? Peke yake.
Angemwambia mimi Chagamba nimekwambia, yani kiufundi ukiangalia Yanga wanapenda kucheza kwenye mapana ya uwanja.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye mapana ya uwanja, umeona wale wanaotanua, maana yake namzungumzia Shabalala, Israel Mwenda.
Ndio.
Umeona Kipindi wale wakitanua uwanja wanategemea hao wawili ambao waingie ndani.
Ndio.
Maana yake namzungumzia Max Nzengeli, umeona winga, namzungumzia na Allan Okello.
Winga sasa hivi. Ndio.
Umeona, au Prince Dube kama ipo pembeni na Allan Okello. Kwa sababu Allan Okello Haruhusiwi kuingia sana ndani kipindi Yanga wanapokuwa hawana mpira.
Ndio.
Na hata akiwa Yanga wana mpira wanamtegemea sana Allan Okello azidi kutanua mapana ya uwanja ili apate usaidizi kutoka kwa fullback yake ya pembeni.
Mapana ya uwanja
Lakini hao wengine wameruhusiwa, umeona, wanaweza katanua uwanja lakini wameruhusiwa kuingia ndani kiufundi zaidi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hakikisha hao wawili wasipate mipira wakiwa wapo free, ile ni hatari.
Ndio walichokikosea jana.
Nenda karudie magoli 5 ya Yanga, takriban magoli 3 mpaka 4. Kaangalie goli aliofunga cross kapiga Israeli Mwenda.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ukicheki ile ya Buba anatoa assist.
Umeona kaangalia goli la anaenda Abuba Buba anatoa assist.
Assist ile.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Nenda kaangalie goli alofunga la nani?
La Mudathiri haya.
La bwa mdogo huyu nani huyu?
Nani?
Nani Depu.
Ndio.
Sijui unanielewa? Yanga wanacheza kwenye mapana uwanja. Alafu hawa mawinga wao wote ambao wanaovuka katikati ya mstari wakiwa free, maanake wanakukadiria mwendo. Aidha wakimbie ndani au wakimbie pembeni.
Ndio.
Chagamba lazima ufungwe.
Lazima tufungwe.
Lazima ufungwe. Na utafungwa goli nyingi. Na mimi nilisema JKT, umeona, kama watakosa heshima mbele ya Yanga watafungwa goli nyingi.
Kama watakosa heshima. Ngoja.
Lakini wakiwa na heshima kufungwa watafungwa tu.
Ngoja, umemwona Saleh? Saleh leo, ngoja nikwambie.
Saleh nimemuona anasikiliza nondo.
Alikuwa na Saleh, wewe hujafika. Anasalimiaje sasa? Za asubuhi. Yaani ananyosha mkono kama za asubuhi.
Ana haki. Ana haki. Ana haki ya kuongea hivyo, ana haki ya kufanya hivyo. Yaani vitu vyote Saleh kwa leo ana haki.
Na kajagiza leo. Anauliza Miraji yuko wapi?
Sio muda wake, kwa sababu Saleh muda wake huu, lakini nasikia ndio trip ya pili kuja.
Hii karudi mara mbili.
Mpira una burudani sana. Mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania una burudani sana Chagamba.
Kwa hiyo Miraji kilichowaponza ni kwamba waliwaruhusu wale wanaotanua uwanja wautanue.
Yaani Ahmad Ali alitakiwa mpigie simu Juma Mgunda.
Vipi?
Blaza, uliweza vipi kufungwa goli moja hapo?
Moja tu. Ama nyangu nyangu.
Hapo Ruangwa. Umeona Juma Mgunda asingempa vyote, ila angempa vile vichwa vya habari yani.
Ah, wewe kwenye nyama utaweka wewe ukifika.
Yani cha kwanza wakitanua mapana ya uwanja, hakikisha wasiwe salama kupokea mpira wakiwa free. Cha pili, hakikisha Shabalala anapovuka mstari wa kati asivuke peke yake. Kama anakimbia anakimbia na mtu. Na hakikisha pokati unakuwa nondo.
Yaani kwamba wasipite kati, wasiitanue timu.
Basi utapunguza idadi ya magoli ila utafungwa.
Yaani utapunguza idadi ya magoli.
Ila utafungwa.
Tatu ziko pale pale.
Sasa wale walikosa heshima. Yaani wewe unaanza nyuma, eti wewe unacheza na Yanga unataka kutokea nyuma.
Tena mdogo mdogo.
Eti mdogo mdogo. Yaani wale kipindi cha kwanza chenyewe kwanza kufungwa goli moja yenyewe kwanza wamshukuru Mungu.
Wachezaji hao unao?
Unaona wachezaji kama hao unao, wa kumiliki mpira kama ule unao. Nondo kama hizo unazo.
Maana Yanga walikuwa na press mno pale pale juu.
Sijui unanielewa? Wewe Chagamba wewe. Watu wanataka kwenda kwenye dabi. Maneno yalikuwa mengi, nilikwambia Chagamba, tabia za hizi timu kubwa za hapa ndani.
Zanzibar mbali. Ndio.
Usibabaike na mchezo mmoja. Sijui unanielewa? Wewe angalia Yanga alivyochukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hakuna mechi alizocheza chini.
Zipo.
Lakini kapata matokeo pointi 3.
Ndio, ndio.
Sasa msimu huu yeke ile ya Namungo.
Kwamba alicheza chini na tatu kachukua.
Kacheza chini lakini kachukua pointi 3. Si ndio? Nikakwambia Chagamba, Yanga anaenda kubadilika mechi na JKT. Tena nikakwambia JKT kama hawana heshima watafungwa goli nyingi. Umeona, lakini wakiwa na heshima kufungwa watafungwa, ila sio goli nyingi. Wakakosa heshima.
Kwa hiyo kile cha jana kilichotokea ni
Unamruhusu Shabalala avuke mstari wa kati apokee mpira akiwa free. Unamruhusu Israeli Mwenda avuke mstari wa kati awe free. Unamruhusu Prince Dube avuke mstari wa kati awe free. Umeona? Unamruhusu Depu avuke mstari wa kati, nani Buba avuke mstari wa kati awe free. Wewe unategemea nini Chagamba?
lazima umie, lazima umie.
Sasa hao wakishakuwa free, angalia ndani Yanga wanaingia watu wangapi? Unakuta Mudathir anasogea.
Depu yuko pale hajatoka.
Depu anasogea.
Dube ikaja.
Umeona Dube tayari, maanake kama mpira umetokea kulia, Dube lazima afinyie kushoto.
Allan Okello yuko kwa pembeni hapo.
Kama mpira umetokea kushoto, umeona Buba lazima afinyie kulia. Si ndio? Unakuta takriban wachezaji watano pale Yanga wapo ndani. Chagamba unakosoa vipi?
Watano?
Umeona? Unapotaka kumiliki mpira mbele ya Yanga hakikisha watu nao wakumiliki mpira, na ukihitaji kweli kuwafunga Yanga we miliki mpira.
Wakumiliki hivyo.
Kwa sababu Yanga ukimiliki mpira wana takriban wachezaji wanne pale mbele wanazurura.
Ah, ukimiliki.
Ukimiliki mpira wana takriban wachezaji wanne pale mbele wanazurura, hawana utulivu wa ukabaji mzuri. Ndio maana kipindi cha pili Yanga walienda kumweka Mohamed Damaro.
Wewe kuwasogezea mbele sasa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwenda kuwapushi. Mbona JKT wasitokee kati.
Umeona, na wasipate utulivu. Kwa sababu gani? Walishamuona Mudathiri haya hana utulivu kwenye kutokea juu. Maana yake nazungumzia kwenye swala la ukabaji.
Ndio.
Kazi kubwa sana alikuwa anafanya bwa mdogo Duke Abuye, ndio maana akaenda kumuongeza Mohamed Damaro. Wacheze watu hawa wacheze watu watatu kati, manake hata pakati wasimiliki tu ubunifu wa pakati kumiliki mpira, kwa sababu hapa kati tukiwa na ubunifu wa kumiliki mpira, hawa wanaotokea pembeni wote watakuwa salama.
Watatu Ndio.
Watakuwa salama vipi? Watacheza vile wanavyotaka wao. Maana yake wakiwa free wao sasa ndo watakukadiria.
Sawa sawa.
Chagamba ni kukimbize kwa umbali gani?
Au niingie moja kwa moja ndani.
Chagamba ni kukimbize kwa spidi gani? Chagamba nikukimbize kwa pembeni zaidi au nikulazimishe kuingia ndani? Ndio maana wakaenda kuongeza viungo watatu.
Ukikubali.
Maana yake wanaleta usaidizi kwenye mipira mifupi, wanaleta usaidizi kwenye mipira mirefu. Umeona, wanaleta usaidizi kwenye timu kucheza, wanaleta usaidizi kwenye timu kukaba. Umeona, ndo sasa JKT wakakabwa kila sehemu Chagamba. Umeona, na Ahmad Ali akaenda kubadilisha vile vile mchezo, akaenda kuwatoa watu wa pembeni kidogo, walikuwa shanza kulimiliki lile baridi. Umeona, akaenda kuwatoa kwenda kuwaingiza wachezaji ambao wanaanza kuingia kumiliki baridi hawawezi.
Kabla hawajaanza kulipata baridi tu.
Angalia ule mpira wa Dube, ule mwanamume alivyokimbizwa.
Lakini Miraji, mimi kuna pasi moja alipiga Mudathiri Yahya kwenda kwa Buba, uliiona ile?
Niliona.
Uliiona lakini? Uliiona vizuri?
Nimeiona Chagamba, si ndio kitu ambacho tunachokiongea. Angalia Buba ule mpira alivyopokea. Umeona? Anapokea akiwa free, alafu mtu anapokuja ndo anamkadiria sasa. Twende.
Unazo?
Manake anapata utulivu kwa sababu kipindi Chagamba anausogeza ule mpira, kashajua ule mpira mimi nauweka wapi. Sasa iko kitu siruhusu sana kwa Yanga.
Ndio.
Kwa sababu mchezaji anapopokea free Chagamba mpira, kama ajui ule mpira unaenda wapi, huyo sio mchezaji mpira.
Wakati anaupokea
Yaani anapokea free afu asijue mpira unaenda wapi, huyo sio mchezaji mpira.
akakae juu na mashabiki.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mchezaji mpira anapopokea mpira tayari kashajua wapi unakwenda.
Ndio. Hii mali niipeleke wapi?
Tayari kashajua mpira wapi unakwenda.
Lakini
Sasa wale watu ambao wanaotokea pembeni Yanga ndio wanataka kucheza hivyo. Umeona? Ndio wanataka kucheza hivyo Chagamba.
kucheza hivyo.
Goli la kwanza tumeona alivyofungwa JKT.
Ndio.
Ile ndio inaitwa ile gusa twende kwao. Gusa achia ndio ile.
Gusa achia twende kwao. Ndio ile pale ya goli la kwanza.
La kwanza.
Ile la kwanza. Lakini kuna goli moja lilifungwa.
Alianzisha mwenyewe Mohamed Hussein.
Alafu akasema mimi nitakutana nao mbele.
Zikapigwa pasi kama mbili kwa watu tofauti pale.
Yeah. Akaenda kuikuta mbele.
Ilipigwa kwa Max Nzengeli, ikaenda kupigwa pale kwa Prince Dube.
Alafu akaitanguliza hivi.
Alafu akatangulia mwenyewe.
Hivi uso kwa uso na golikipa. Unategemea nini?
Gusa achia twende kwao ile.
Na imefika ndani.
Hatari baba, utulivu wa kutosha Chagamba.
Miraji, kwa muda mrefu sana watu walikuwa hawajamuona Mudathiri Yahya. Basi jana ameonekana na kama alikuwa kama chumvi fulani hivi kwenye ile mechi. Yaani wakati unaweza kumkaba yeye, ukiacha nafasi ndiko ambako mpira unakoenda.
Unajua Chagamba, unajua mpira ni mchezo ambao unahitaji mahesabu sana.
Ndio.
Na ukiingia kwenye mahesabu ya watu, umeona, na ukiingia kwenye mfumo wa watu, kila mchezaji atakuwa bora.
Kila mchezaji ushaingia kwenye mfumo, maana yake umemezwa.
Sijui unanielewa? Na ushaingia kwenye mahesabu ya watu. Umeingia kwenye mfumo na mahesabu ya watu. Maana yake watu wanajua ndani ya dakika 15, umeona, Chagamba tucheze naye kwa staili gani? Ndani ya dakika 15 Chagamba tucheze naye kwa staili gani? Unajua hayo ni mahesabu. Kipindi hiko ushaingia kwenye mfumo sasa.
Ndio. Ushawekwa.
Tayari ushakaa. Sasa ndo tunakukadiria.
Wanakukaanga.
Sijui unanielewa? Sasa Chagamba kwa staili inayocheza Yanga, Mudathiri haya lazima umuone. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hawa watu wa pembeni wakishakuwa free, ushamrahisishia kazi Mudathiri haya pale kwenye kusogea mbele zaidi na kurudi nyuma zaidi. Maana yake kwenye usaidizi wa kukaba na usaidizi wa kushambulia. Chagamba hakuna mchezaji umeona anapenda sana Yanga itokee pembeni kama Mudathiri haya. Kwa sababu gani?
Ndio.
Anajua kunusa sehemu ya riziki. Wewe angalia magoli mengi anayofunga Mudathiri haya.
Likishadunda analo.
Yaani unaweza kusema kama ndo striker wa mwisho. Mudathiri haya magoli yake mengi anayofunga kama striker wa mwisho.
Adondoshia.
Yaani anajua pale lazima kuna kitu kitatokea. Kuna mtu mpira utamgonga.
Nikae pale nisubirie hapo.
Yaani anajua.
Hii inaweza kaa yangu hii.
Yeye anajua. Yaani watu wa pembeni akishakuwa free, Mudathiri anaongea na Mola wake. Mwenyezi Mungu, uliumba mbingu na ardhi. Leo kidagaa hiki.
Nikutane nayo. Sema Miraji namna alivyoshangilia lile goli. Kama kuna ujumbe Mudathiri.
Nani? Ule ni ujumbe, yule hapendi kukaa benchi.
Ule ni ujumbe. Kabisa. Na mimi nitaka nikwambie hivyo.
Wewe Mudathiri, yaani katika wachezaji Yanga hapendi kukaa benchi.
Wa kwanza yule.
Mudathiri kama anakaa benchi anakuonesha hata kamera ikifutwa.
Kama mimi silitaki.
Mudathiri, mimi sina kwambia brother. Mudathiri anachukia kabisa yani.
Kwa sababu mimi nitegemea anafanya hivi.
Mudathiri mimi si mwanangu, si Azam nimezima naye sana. Unajua Mudathiri mwana sana eh?
Sana.
Mudathiri ni mchezaji ambaye hajisikii hata ukimuona mtaani.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kuna kipindi tukopo tunazima naye pale Chandimu. Kama unabisha muulize kameramani Lama Micharazo, muulize kameramani.
Kipindi kile ambacho alikuwa
Unajua kameramani Lama Micharazo ana fani hizi mbili. Fani ya kwanza ni striker yule anaitwa Silo Immobile. Umeona? Fani ya pili yule anaitwa Pini Pini Kamara yule.
Goalkeeper.
Bonge la golikipa yule. Wewe kama unabisha siku yoyote mechi ya waandishi wa habari na Esi yupo kwenye idara hiyo.
Yaani ngoja mtu mmoja, ngoja mtu mmoja.
Lama Micharazo kampeni namba ya golikipa.
Yaani ngoja Miraji.
Mtafurahi, mnisikilizeni.
Goalkeeper hapo striker.
Lama Micharazo.
Awe.
Haki ya Mungu nakwambia.
Sehemu mbili tofauti Miraji.
Lama Micharazo. Oya, Seka anacheza vizuri vibaya mno.
Mbele na nyuma.
Ndio mchezaji anaongoza kufunga magoli mengi kule Mbande.
Alafu
Sio, unanielewa? Hilo swala la golikipa ni mwenyewe tu anapenda. Yaani akishafungaga goli mbili, anapenda kwenda kukaa kipa.
ndio.
Anakwambia sasa nishakufungeni na nyinyi njooni mnifunge.
Ashachoka huyo.
Hiyo ndo kawaida yake anavyosema. Nishakufungeni na nyinyi kama nyinyi ni bora njoeni sasa mnifunge.
Miraji katika goli zile 5 ukiambia
Umeona? Sasa ukimuuliza Lama Micharazo anajua Mudathir haya ni mtu aina gani. Unajua Chagamba kuna wachezaji ukikutana nao, umeona, wanajua kabisa mara moja ni Simba. Lakini mwanangu ukikutana nao, yani wana ule ufamilia bila kujali timu yako. Mimi nikikutana na Mohamed Hussein Tshabalala, yani Mohamed Hussein aongee hata na simu.
Ugo.
Haki ya Mungu akiniona anastopisha simu yake, respect. Tunapiga story. Tunasalimiana 1 2 3, ah vipi mwanangu kapteni, fresh fresh, baridi, maisha yanaenda. Lakini kuna michezaji ukikutana nayo hiyo, hey, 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 hey. Hey, tunao pale pale Simba.
Wewe.
Wengine tunao pale pale Simba. Ai!
Ana earphone kubwa.
Ai, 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 ai.
Earphone kubwa.
Kitendo cha kumpa mkono tu anachukulia kama unataka kumloga hivi.
Anaenda kunawa.
Bora hata nawe huo mkono wenyewe akupi kabisa.
Hata mkono hakupi.
Akupi kabisa na mikausho mikali hata kishobo.
Miraji, kwenye zile 5 ukiambiwa uchague goli bora kwa mchezo wa jana unachagua lipi?
Sijui unanielewa? Goli bora? La Mohamed Hussein Tshabalala.
La kwanza kabisa.
Lile gusa achia twende kwao Chagamba.
Na ile twende kwao mpaka imefika.
Ile kaanzisha mwenyewe afu zilipigwa kama tatu hivi. Zile za haraka ile pa pa pa. Yaani wanakuja kujistukia JKT soka baki ka golikipa unaokota.
Kabaki na golikipa. Na inabidi uende ukachukue kwenye nyavu.
Kwa nafikiri Mohamed Hussein alituliza ile?
Akaunganisha.
Sasa pasi kama ile alokuwekea Prince Dube ile sikidagaa ile.
Sema Miraji zile pasi zilizopiga afu na ile goli lenyewe kama PS.
Wale ujeuri wao, mimi nilikwambia Chagamba, wale akikosa heshima watakula nyingi.
Na wamezira.
Wewe uwezekano unacheza na Yanga kipindi cha pili tayari ushamuonesha wapi ulikuwa bora na wapi alikuwa bora, umeenda kudhibiti ubora wake. Maana yake umeenda kuwafinya watu wa pembeni wasikimbie. Umeona wamekulazimisha kutokea kati, wamepata goli moja, ukaenda kuimarisha pale kati, ukajaribu kutoka nyuma kwa pasi fupi ndefu ukashindwa, si ndio? Zidisha ulinzi. Kipindi cha pili, kipindi cha pili unaleta ujeuri, tupishane.
Kwamba sasa siendi, nabaki nalinda huko.
Sasa kwenye kupishana wakawa na ruhusu watu wa pembeni waende. Sasa watu wa pembeni wakienda, Yanga hapa wanakuwa na magepu.
Wewe.
Kwa sababu Yanga ni rahisi kupokonya mpira.
Kibao.
Kipindi wakipokonya mpira, mabeki wa mafurubeki wa pembeni wa JKT washavuka mpaka mstari wa kati. Alafu kipindi hiko unamkuta Hussein Tshabalala tayari kashakimbia.
Kwa huku nyuma watu washapungua huko.
Umeona, anaambia Mudathir haya niwekee kwenye njia. Israel Mwenda kashakimbia, anamwambia Duke Abuya niwekee kwenye njia. Bado hajarudi. Kinachotokea nini? Maana yake unamlazimisha namba 6 aanze. Umeona, unamlazimisha namba 8 aanze. Tayari Chagamba ushakuwa na idadi ndogo ya kuzuia.
Ushachelewa ndogo ya kuzuia wakati wao washakuwa wengi.
Umeona, alafu tambua kabisa hawa watu wa pembeni wa Yanga yani wanapokuwa free wana ubunifu sana Chagamba kwenye kutengeneza nafasi. Maana yake hauwezi ukamkaba mtu mmoja kipindi tayari kashakuwa kwenye miliki yake, anakukadiria tunaondoka kwa staili gani. Maana yake lazima uwe na watu wawili. Wa kwanza kwanza akazibe nafasi.
Afu ya pili asubiri.
Maana yake amnyime ile sehemu ya kupeleka mpira. Umeona, alafu wa pili ndo akambuguzi sasa. Maana yake kama kugusana au kama kucheza faulo. Kama anaenda mtu mmoja, wao washakuwa kwenye miliki ya mpira.
Umekwisha.
Chagamba uwezi, itokee tu kadari ya Mungu.
Umekwisha. Kwa jana wamestahili kufuatana.
Vijana wamestahili tena zaidi ya 5.
Au zitakazo nyingi.
Wamestahili zaidi ya 5. Ndio maana hata zile sabo walizofanya Yanga, umeona zilikuwa bora kwa sababu mpaka wanapigwa chuma ya 3 wale bado hawajajitambua.
Bado.
Bado. Sijui unanielewa?
Ile goli lilopigwa mbali Miraji.
Yaani mpaka chuma ya 3 Ahmad Ally yeye haelewi, yani anafanya hivi, yani kama vile anaita mvua. Ushawahi kuita mvua shule ya msingi wewe? Ndio Ahmad Ally jana alivyokuwepo kama anaita mvua shule ya msingi. Yaani mpaka chuma ya 3 yeye hivi. Haelewi anaweka mfumo gani?
Bado anaelewa kama kikosi.
Mimi nilijua atanyanyua simu ataenda kwa Mgunda. Haelewi.
Kwa Mgunda apige muda ule.
Ndio maana Sheani anaenda kukutana nayo ile mashine.
Ile bomba.
Yale mashuti anapiga Michael Ballack yale.
Lakini sisi tulikuwa
Umemshuhudia Michael Ballack wa Bayern Munich?
mashuti ya vipi?
Sio Chelsea.
Ambaye ana ndevu.
Wa Bayern Munich umemshuhudia? Umemshuhudia Michael Ballack wa Bayern Munich?
Mwenye ndevu? Ah ah. Hapana.
Ndio mshuti yule aliopiga Sheani.
Uli.
Yale mashuti anapigaga Michael Ballack yale.
Eh.
Wa Bayern Munich sio Chelsea.
Huyu Chelsea tayari ana ndevu.
Ah, wa Chelsea ana ndevu tayari huyu. Wa Chelsea kaja na watoto wanne.
Kaja na watoto wanne.
Yule wa Bayern Munich bado hajabalee.
Eh. Ndio ilipiga bomba kama ile.
Ndio anapigaga mawe kama yale, mashine kama zile. Ndio Sheani alikutana nayo ile. Yaani nikipindishana napiga ile mashine, nikaa hivi nikasikitika sana.
Kwamba
Yaani Chagamba kwa nini hakunishuhudia hata dakika 10 enzi zangu?
Miraji wewe bwana. Kwenye sanamu lako la TP Afrika.
Si unaelewa? Wewe ukitaka kuamini Chagamba mimi nilikuwa noma.
Eh.
Siku ukienda Mlimani City, ukienda Mlimani City au ukienda chuo kikuu kule Mlimani.
Sinza.
Kuna uwanja wa mazoezi mle ndani.
Na ufahamu huyo.
Ukifika pale kamuulizie Ticha Faraja.
Ticha Faraja.
Faraji.
Faraji.
Huyu alikuwa mtu mmoja hatari sana TP Afrika. Sijui unanielewa, ana mwili wake mmoja hivi unaweza kusema kama Steve McManaman, yani wale watu ambao hawanenepi. Umeona eh? Yaani Mungu kawabariki kuna mili fulani hivi wanayo.
Ndio.
Si unajua? Sasa ukikutana na yule fundi nenda kamuulize Miraji mara moja alikuwa nani TP Afrika.
Ah. Hatari hiyo.
Atakwambia. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu mimi ngenga ndo maisha yangu.
Ndio.
Sijui unanielewa. Nenda kamuulize yule fundi atakwambia. Wewe ukishuka pale mlimani pale chuo kikuu pale, si ndio? Nenda kwenye ule uwanja wa mazoezi muulize bwana, mimi namuulizia Ticha Faraji.
Ticha Faraji, alafu nimwambie Miraji mara moja.
Umeona alikuwa kapteni wa TP Africa kwa sababu ile kipindi anacheza si tupo madogo hivi. Tunamwangalia nazima. Sasa kipindi mimi nakuja yule mimi ananiona. Sasa nenda kamuulize. Atakwambia mimi sabati zangu. Sasa kitu ambacho mimi kinachoniuma Chagamba hujaniona hata dakika 10.
Ah, ni kweli.
Ndio kitu ambacho mimi kina Chagamba umekuta ndevu zimetoka mvi.
Nimekuta una ndevu, nimekuta una ndevu. Eh.
Ah, sasa hiyo. Wewe Chagamba umenikuta mimi naitwa Baba Abduli.
Eh, ndio.
Ah, wewe kipindi hiko ungenikuta naitwa Tiko Modise.
Tiko Modise. Tiko Modise ndo.
Tiko Modise. Hauwezi ukajua mafundi, nenda kaangalia uzinduzi wa World Cup.
Mwaka gani?
Si ndio maana mimi namwambia Blazali.
Mwaka gani? Mwaka gani huo?
2010 iliyochezwa kwa South Africa.
Ah, hiyo mimi nilikuwepo na nimeishuhudia hiyo.
Ulikuwepo. Sasa unamkosaje kumjua Tiko Modise? Kwani ile goli la Shabalala aliyofunga pasi alipiga nani?
Ah, kumbe hiyo South Africa huyo.
Pasi alipiga nani?
Ndio huyo.
Goli anaenda kufunga Shabalala mechi na Mexico ile.
Eh, goli la kwanza kabisa.
Goli la kwanza kabisa anaopiga Shabalala mechi inaisha 1-1 ile.
Eh.
Si unaikumbuka ile game?
Ndio, ndio.
Pasi alipiga Tiko Modise ilivunja mistari mitatu.
Afrika mkuta Shabalala huyo hapa.
Ilivunja mistari mitatu ya Tiko Modise huyo fundi.
Kwa kama ile ya jana tu.
Sasa Tiko Modise ile mimi ndo nilikuwa naitwa pale. Sijui unanielewa.
Haya Miraji pakulie.
Sasa kipindi hiko sasa jifikirie mimi janja naitwa Tiko Modise. Wao wanavyofikiri wao walikuwa wanaoniita mablaza walikuwa wanaona kitu gani kwangu?
Una kitu kikubwa. Sema ulikosa meneja tu.
Na kipindi hiko mpira ulikuwa mgumu.
Ulikuwa mgumu. Miraji tumalize.
Ndio.
Katika kile ambacho tumekiona Yanga tutegemee ukiona Zanzibar.
Ah, Chagamba mimi nakwambia ukweli.
Eh.
Dabi ni mechi ngumu sana.
Ndio.
Tutaizungumzia.
Ni mechi ngumu.
Dabi ni mechi ngumu sana. Usifananishe Yanga kucheza na JKT, usifananishe Yanga kucheza na Namungo, usifananishe Simba kucheza na Dodoma Jiji, wala usifananishe Simba kucheza na Tanzania Prison. Dabi ni mechi ngumu sana Chagamba.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Sijui unanielewa? Lakini Yanga anaweza kutuzidi kwa asilimia ya kutufunga. Yaani maana yake inaweza kuwa asilimia 55, umeona, kwa 45. Sijui unanielewa? Maana yake Yanga anaweza akazidi 5 kwangu mimi. Lakini usifananishe. Yaani kitu ulichokiona kwa JKT, eti usifananishe Simba atacheza vile.
Ndio.
Chagamba, ile dabi.
Ni dabi.
Ile ni dabi. Ndio maana hata wenyewe Yanga ukikutana na wale Yanga ambao unaojua mpira, sio hawa oya oya.
Sio kama huyu hapa.
Ah, sio hawa Yanga wapiga kelele bwana.
Eh.
Hao ambao ukikaa nao wanaongea fakti za mpira kama wakina Mugabo. Wenyewe wanajua. Mugabo si umemwona huyo?
Mugabo huyu. Huyu.
Kashauliza Kigoma kaambiwa mechi ngumu hiyo.
Yaani wazungumze mpira huyu.
Huyo kashaongea na wakulungwa kutoka Kigoma, washamwambia hiyo mechi ngumu, kuna vitu viwili, vuka usivuke. Moyo wako kuambia vuka vuka. Mababu wenyewe hawajamruhusu.
Mimi hapo kwa kumtaja Mugabo kuongea mpira uongo.
Oya, huyo mimi hajawahi kunipa matokeo ya dabi akawa tofauti.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia.
Haya bwana.
Ananishikaga sikio kisirisiri, oya taifa usiende.
Ah.
Tunapotea kweli.
Eh bwana.
Kigoma hiyo.
Ma.
Alafu sio mjini, sio kwa Baba Levo huyo.
Huyu unavuka maji tena.
Wafike kwa Baba Levo kila siku sherehe.
Unavuka tena maji.
Huyo hajatoka mjini kila siku sherehe. Aya, hey.
Ah, ndo wenyewe.
Ah, hey. Huyo huko.
Ndani ndani.
Huko. Yaani ukifika tunajulikana wewe mgeni.
Manyoni. Manyoni mjini. Manyovu mjini. Eti Manyovu si mjini.
Hatari. Ah, Kigoma mimi bwana sikuwahi kufika.
Eh bwana, sasa tuelekee tukaizungumze mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hapo tuweke pause kwanza.